Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waligani na ujambo mtazamaji wa The Judges Morning, karibu katika kona ya magazeti, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 4, tukiwa tumeanza kabisa mwezi wa 4 mwaka huu 2021. Hii ni kona magazeti ambayo imepewa shavu na shule bora kabisa ya udereva New Vision VTC Driving School. Unaambiwa kwamba ukitaka kuwa dereva bora tembelea shule bora kabisa ya udereva ya New Vision VTC Driving School, ambapo hapo utakutana na wakufunzi mahiri watakufanya wewe kuwa dereva bora na sio tu kuwa bora dereva. Wana matawi yao mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwatembelea katika kurasa zao za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yao kwa jina la New Vision VTC Driving School. Mimi naitwa Official Lizma Liz wa Mama. Na leo magazeti yaliweza kunifikia hapa mezani ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, pamoja na gazeti la michezo, gazeti la Mwana Sport, kata kiu yako ya michezo na burudani. Moja kwa moja naanza kuangazia kuna magazeti katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Lenyewe anaweza kuandika mpango mzima. Rais Samia aendeleza mshtuko kwa vigogo, hafichua alivyohangaika hadi kumpata Dr. Mpango kwa sifa hizi. Awaonya mawaziri, manaibu kuacha dharau, amng'oa Bashiru na kumpeleka bungeni. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, wa 4, wa 6 pamoja na ukurasa wa 10. Panga pangua. Mwigulu Nchemba waziri wa fedha, Profesa Kabudi sheria na katiba, Ummy Mwalimu TAMISEMI. Sura tatu uteuzi wa Mulamula na sura mpya mawaziri, Balozi Mulamula mambo ya nje, Mchengerwa utawala bora, Hamad S. Chande naibu TAMISEMI, Hamad Msahuni naibu fedha. Jinsi Shamimu na mumewe walivyofungwa maisha. Wachumi waeleza hatima ya wizara chini ya Mwigulu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6. Siku 34 za Mwigulu, siku 34 za Dr. Bashiru Ikulu, na huyu ndiye Balozi Katanga anayemrithi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Na habari picha inaonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiapa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Na huu ndio muonekano wetu wa nje wa mbele kabisa katika gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe laandika zege halilali. Rais afumua baraza la mawaziri, haonya chuki na kutowajibika, ateua katibu mkuu kiongozi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Na kuna habari picha ambazo zinaonyesha katibu mkuu kiongozi Hussein Katanga, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula, na waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Mohamed Mchengerwa, naibu waziri wa fedha na mipango Hamadi Msahuni, pamoja na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mbaruk Nasser Mbaruk. Shamimu mumewe wafungwa maisha. Na habari nyingine ni watano kunyongwa hadi kufa kosa la mauaji ushirikina. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Auawa pembeni wakutwa ujumbe mke wa mtu sumu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 7. Na habari picha inaonyesha Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma akimwapisha Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Na huu ndio muonekano wetu wa mbele kabisa katika gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe laandika Rais Samia hapangua baraza la mawaziri, Mwigulu hamlisi Mpango, Profesa Kabudi apelekwa Wizara ya Katiba, ateua wabunge watatu kuapishwa Ikulu Dodoma leo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4.
Dr. Bashiru akaa Ikulu siku 32 apewa ubunge. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Serikali yaahidi ongezeko la bajeti elimu bila malipo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Shamimu mumewe jela maisha kwa dawa za kulevya. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Dr. Mpango aapishwa kuwa makamu wa rais. Habari hii vile vile na yenyewe inapatikana katika ukurasa wa 4. Na habari picha inaonyesha Dr. Philip Isdor Mpango akiapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma kuwa makamu wa rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania katika hafla fupi iliyofanyika katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Na huu ndio muonekano wetu wa mbele katika gazeti lako pendwa kabisa la Majira, gazeti huru la kila siku. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya The Judges Media kwa kupata taarifa mbalimbali na kuwa wa kwanza kuzipata. Kona magazeti imepewa nguvu na shule bora kabisa ya udereva ni New Vision VTC Driving School, ambapo ukifika hapo utakutana na wakufunzi mahiri watakufanya wewe kuwa dereva bora na sio tu kuwa bora dereva. Na tukumbuke kwamba New Vision wana matawi yao mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam, na kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika kurasa zao za mitandao ya kijamii ni Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yao kwa jina la New Vision VTC Driving School. Mimi naitwa Official Lizma Lizwa Mama, na moja kwa moja na kuangazia habari za michezo na burudani. Naanza na gazeti la Mwana Sports katika kiu yako ya michezo na burudani. Atapigwa mtu nyingi, tizi la kutupia boko Mugalu hatari tupu. Simba AS Vita hapili tatu kwa Mkapa. Aussems Margin waiteta Simba. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Lwanga Saido da, habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Na habari za michezo na burudani katika gazeti la Mwana Sports hususan kimataifa lenyewe laandika Pogba, Man United imekula kwao. Asala tupu, unaambiwa klabu za ligi kuu England zinapigwa pesa ndefu kinoma kwa kulipa. Kulipa nini? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwana Sports kata kiu yako ya michezo na burudani. Sikia ishi ya Mbappe. Habari hii inapatikana ukurasa wa 18. Naweka pembeni gazeti la Mwana Sports kata kiu yako ya michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi Tanzania lenyewe laandika Pawasa sijalizishwa na ushindi kiduchu. Pawasa sijalizishwa na ushindi kiduchu. Simba yaonywa. Kikosi cha AS Vita Club kimewasili nchini jana tayari kwa mchezo huo wa kundi A kwa ligi ya mabingwa Jumamosi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe laandika Simba Yanga kurudiana Mei 8. Simba Yanga kurudiana Mei 8. Ni mechi nyingine muhimu itakayotoa picha ya mbio za ubingwa msimu huu. Baada ya nini? Jipatie nakala yako katika gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gomez kufunga hesabu Jumamosi. Gomez kufunga hesabu Jumamosi. Naika pembeni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na moja kwa moja nakamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe laandika Mugalu Miquissone waongeza hofu AS Vita. Mugalu Miquissone waongeza hofu AS Vita. Ligi kuu bara sasa kumalizika Julai. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya The Judges Media kwa kupata taarifa mbalimbali na kuwa wa kwanza kuzipata. Kona magazeti imepewa nguvu na shule bora kabisa ya udereva ya New Vision VTC Driving School. Unaambiwa kwamba ukitaka kwa dereva bora tembelea shule bora kabisa ya udereva, ambapo hapo utakutana na wakufunzi mahiri watakufanya wewe kuwa dereva bora na sio tu kuwa bora dereva. Na vile vile kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwatembelea katika kurasa zao za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yao kwa jina la New Vision VTC Driving School. Mimi naitwa Official Lizma Lizwa Mama.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.